Naitwa Grace Malisa, nimetokea Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Kanda Kaskazini ya Arusha.
Tunawaona hapa na tunajua tunaelekea kilele cha siku ya sheria duniani, na kama Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, majukumu ambayo mnayafanya na kile ambacho kimewaleta hapa pia.
Tupo katika wiki ya sheria kuelekea katika kilele cha siku ya sheria, na sisi kama Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma tuko hapa kwa ajili ya kualika watu mbalimbali wanaofika mahali hapa, tuwaelezee majukumu ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Ikitokea mwananchi au mtumishi au mtu yoyote amekutana na changamoto kutoka kwa kiongozi ambaye amekiuka sheria ya maadili ya viongozi wa umma, waweze kujua sehemu sahihi ya kuweza kupeleka malalamiko yao.
Hicho ni kitu kizuri, na nyie ndio huwa mmekuwa mkiwaita viongozi wa serikali ambao wanaenda tofauti na the way ambavyo wanatakiwa kwenda, na labda kufika hapa katika siku hii au katika wiki hii ya kuelekea siku ya sheria duniani, mmekuwa na uhakika kwamba kuna baadhi ya viongozi wa serikali wanaweza wakafika hapa na wananchi, au mnakuwa na desturi ya kwenda sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba mnatoa elimu hii?
Tumefika hapa kwa sababu kubwa ya kutoa elimu, na kuna baadhi ya wananchi wamefika maeneo haya, tumewaambia ofisi yetu inayofanya kazi, majukumu yake na mamlaka yake. Kwa hiyo ili wananchi waweze kuielewa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, wakikutana na changamoto yoyote kama nilivyosema hapo awali, waweze kuwasilisha malalamiko yao. Na pengine niseme kwamba viongozi wa umma wanaanzia diwani, kwa upande wa siasa diwani, mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mheshimiwa rais, spika, naibu spika, waziri, manaibu mawaziri, hao ni viongozi wa umma. Lakini pia kuna wakuu wa idara katika halmashauri, mkuu wa kitengo, wakurugenzi, mabalozi, hao ni viongozi wa umma. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kutoa elimu na mahakimu, waheshimiwa mahakimu, hao ni wa viongozi wa umma, mkuu wa TAKUKURU, hao ni viongozi wa umma. Kwa hiyo inaweza ikawa kuna mwananchi ameenda mahakamani, amedhulumiwa haki yake na mheshimiwa hakimu, anaona hapa haiko sawa. Kwa hiyo akileta malalamiko yake, sisi tunayafanyia kazi, tunawasaidia.
Mpaka sasa kuna wananchi ambao wameshakuja wameleta malalamiko kwamba kuna baadhi ya viongozi wa umma ambao walienda tofauti na vile ambavyo wananchi walikuwa wanahitaji.
Mpaka sasa hatujapata malalamiko kutoka kwa wananchi. Tumetoa elimu. Kwa hiyo nafikiri baada ya wao kupata elimu sasa watajua malalamiko yao wapeleke wapi. Kwa sababu sisi moja ya kazi yetu kubwa ni kupokea malalamiko ya viongozi. Mtu kiongozi amekiuka sheria maadili ya viongozi wa umma, tunapokea malalamiko yao na tunayafanyia kazi.
Tumalize kwa kuuliza swali hili hapa. Tunafahamu kwamba huwa mnawaita viongozi wa umma kwa ajili ya kuwaweka chini na kuzungumza nao pale ambapo wanakuwa wamekengeuka au wameenda kinyume na kwa mujibu wa sheria. Huwa mnatumia muda gani kumscout au kumwangalia kiongozi ambaye anakuwa ameenda tofauti according to sheria yenu unavyozungumza, mpaka mnamuita sasa na kumweka chini kwa ajili ya kuzungumza naye kwenye vile vitu ambavyo anakuwa amevifanya?
Kwenye muda specific siwezi kuongelea hilo kwa sababu lalamiko litakapofika ofisini tunalifanyia kazi lalamiko ndani ya siku 7. Kwa hiyo tukishafanyia lalamiko sisi ndani ya siku 7 tunalipeleka kwa mkuu wetu. Atakapoona kuna hoja za msingi za kuchunguza hilo lalamiko tunalichunguza. Uchunguzi utakapomalizika, kiongozi akaonekana na hatia, kwa hiyo anapelekwa kwenye baraza la maadili.
Okay, wananchi ambao wanakuja hapa wanapata elimu, lakini kuna mwananchi yuko nyumbani anategemea sisi kama vyombo vya habari ndio kumhabarisha, anaweza kupataje msaada pale ambapo anakuwa amepitia changamoto aidha ya kufanyiwa chochote ambacho kinaenda kinyume na sheria kama mwananchi, labda kiongozi wa umma amemdisrespect au kuna vitu ambavyo amevifanya, anapataje msaada kutoka kwa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi kwa Umma?
Nitoe wito kwa wananchi wa Tanzania, yeyote atakayeona kwamba amedhulumiwa haki yake na kiongozi wa umma, kwa wao ambao tumewataja hapo, basi tunaomba alete malalamiko yake ofisini kwetu.
Ambao jengo letu liko mtaa wa Jakaranda, barabara ya Hazina Ndogo, jengo la Hazina, ghorofa ya 5 kwa mkoa wa Arusha. Maana sisi tuna sevu kwa mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, Kanda kaskazini.
Kanda ya kaskazini.
Akipenda kutuandikia atuandikie kwa sanduku la posta 3174 Arusha. Namba ya simu ni 255272970774. Akipenda kutuandikia kwa barua pepe ni arusha@maadili.go.tz. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi, malalamiko watakayoyaleta basi walete malalamiko ambayo ni ya ukweli, sio ya majungu. Tufanye kazi kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu.